Mimi kuna siku nitakufa, nitaondoka duniani. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema, mwenye kufanya wingi wa kukumbuka mauti, mimi kuna siku nitakufa, nitaondoka duniani, kwamba hapa sitoishi milele. Mtu huyu basi huridhika na kidogo anachokipata katika dunia hii. Mtu ambaye anakuwa daima na muda anakaa nafikiria, sema kwa umri niliofika sasa hivi sina tena maisha, nishagota 60, temu yote nitaondoka, au la na 40, kwa sababu kufa hakuna umri, anaweza kufa kijana miaka 15. Kwa hiyo temu yote mtu utaondoka duniani. Kwa hiyo mwenye kujua hilo, mwenye kuwa anakaa anafikiria kwamba mimi nitakufa kesho nitakuwa sipo, basi mtu huyo anarizika na kile kichache. Na mwenye kutambua kwamba maneno yake yanatokana na vitendo vyake, kwamba yale unayozungumza yanaakisi vitendo vyako. Mara nyingine mtu anapimwa vitendo vyake kutokana na maneno yake. Kwa hiyo mwenye kutambua kwamba maneno yake yanatokana na vitendo vyake, basi maneno yanakuwa machache sana, isipokuwa kwa yale mambo ambayo yanahusu yenye manufaa, hazungumzi tu. Man akthara min dhikri lmauti, mwenye kufanya wingi wa kukumbuka mauti, mwenye kukaa akafikiria kwamba akawa anakaa anajiuliza, mimi muda gani nitaondoka, muda wote nitaondoka. Mtu huyu huridhika katika dunia hii na kile kichache anachokipata, kwa sababu anajua muda wote ataondoka na ataacha kila kitu, hataondoka na lolote. Hata kama ana 10,000 basi ataiacha hiyo 10,000. Akiwa na bilioni 1 ataiacha, akiwa na trilioni ataziacha zote, hatofaidika. Hata tusema tumfukie nazo kwenye kaburi, hatofaidika nazo. Waman alima anna kalamahu min amalihi, na yule ambaye anatambua kwamba maneno haya yanatokana na vitendo vyake, maneno yaendane na vitendo. Qalla kalamuhu illa ma fi anihi, maneno yake yatakuwa ni machache isipokuwa katika yale mambo ya msingi anazungumza, katika mambo yenye kuleta faida, katika mambo muhimu. Haongei tu ovyo ovyo. Mtu mwenye busara na mwenye hekima na mwerevu akiwa hana la kuongea na nyamaza, sio yeye anaboboka kila kati anazungumza tu, ameulizwa hajaulizwa, sehemu ambayo anastahiki kuongea hastahiki, la, anatakiwa kwamba ajue kwamba ukiongea kitu watu wanakupima, matendo yako yanaendana na mazungumzo yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نبينا